Umfahamu vizuri. Daima mwanamke huyu wapenda kueleza hisia zake na kutoa mashakili yake, na ikiwa wewe ndio wa karibu, basi yatakiwa pale anapokueleza, acha mambo yote shekhe, umsikilize kwa makini na huku wamtazama, la sivyo, kwa maumbile alivyoumbwa huyu mwanamke, wallahi atakwenda kutafuta mtu anayemsikiliza akamweleze. Usikubali mke wako hisia zake na mashakili yake kwenda kuelezea watu wengine. Baadhi ya wanaume hulaumu wake zao, la kwanza la pili mama yake, la kwanza la pili shangazi yake, wewe mambo yetu sisi tuyamalize wenyewe bwana. Ndiyo unavyozungumza wewe ni vizuri sana, lakini yuko wapi huyo wa kuelezwa? Wewe wamdharau, wampuuza, yeye wa kueleza. Sasa wewe wavaa shati lako, funga vifungo vyako, yeye maskini aanza kueleza, unajua mume wangu sasa, hujamaliza, nitakutoka bwana, hammalizi maneno mengi tu bwana, hebu maliza bwana, tutakuzungumza baadaye, pigie simu. Yani mwanamke hapendi kabisa mambo haya, na wao wanasikiliza sasa hivi. Haya ninayozungumza ni ya ukweli, na nyinyi mkifika majumbani ulizeni, haya maneno tumeambiwa ni kweli, nyinyi mko hivyo? Ndivyo walivyoumbwa na Mungu. Mwanamke hupenda kusikilizwa. Msikilize, nyamaza kimya, mwache aboboko, azungumze, atoe. Mwanamke si mtu wa kupenda kuweka mambo yake. Anapoyaeka ni kuwa amekosa wa kumwambia, na hatobaki, lazima aende akayatoe. Sasa pale sasa bahati yako wewe kama atakwenda kwa jamaa zake, aweza kaenda akayatoa kwa mwingine,